Salimu katika jina la Yesu. Nakupenda katika jina la Yesu. Natafuta ufalme wa Mungu katika maisha yangu. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao unatusaidia sisi kuzishinda falme zingine. Usipokuwa na ufalme wa Mungu unakuwa chini ya utumwa wa falme za shetani, na vita vyetu viko juu ya si juu ya kingine, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sasa huwezi kuwa sio mfalme, huwezi ukawa chini ya usiwe chini ya ufalme ukapambana na ufalme. Kumbuka ufalme una nguvu, ufalme una mamlaka, ufalme una uwezo, ufalme una majeshi, ufalme una wakuu. Sasa unapokuwa chini ya ufalme wa Yesu Kristo, maana yake mfalme mkuu ambaye ni mfalme juu ya falme wote ni Yesu Kristo. Anapokuwa ndani yako unakuwa na mamlaka juu ya yote. Mamlaka inayotoka kwa Kristo ni mamlaka inayozidi mamlaka zote. Nguvu inayotoka kwa Kristo ni nguvu inayozidi nguvu za falme zote. Mamlaka inayotoka kwa Kristo ni mamlaka inayozidi mamlaka ya falme zingine zote. Ni majeshi yanayotoka kwa Yesu Kristo ni majeshi yenye nguvu, yenye kuliko nguvu za majeshi yengine ya falme zingine. Kwa hiyo lazima uwe unaelewa kabisa kwamba utafuteni kwanza ufalme wake, ndipo mtakapofanikiwa. Maanake mnapokwenda huko msiende peke yenu, mwende na ufalme wangu, mwende na ufalme wangu, ndiyo mtatawala. Ziko falme nyingine, ziko falme za giza nyingi duniani, falme za shetani. Kwa msipoweza kuwa na falme ya mimi, mtapata tabu sana, mtapata shida sana. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba mnayo falme ya ufalme wangu ambayo utaweza kutawala. Ufalme wa Mungu ndio unaweza kutawala. Yesu alijua kabisa kwamba nikienda huku duniani bila kuwa na huu ufalme wa Baba, bila kusema Baba ufalme wako uje duniani kama nilivyokuwa duniani na mbinguni na kokote kila nakokwenda niwe na nguvu ya ufalme wako. Alijua atakuwa chini ya falme zingine. Maanake unapokuwa chini ya ufalme mwingine, maanake wewe ni mtumwa. Sisi hapa ni watumwa wa Yesu Kristo. Tumetumwa na Yesu kwa ajili ya kuleta habari njema kwenye maisha yako, kwenye siku yako leo. Lakini lazima ujue kabisa kwamba nguvu ya ufalme wa Mungu ndiyo nguvu inayotawala falme zote. Kwa hiyo Yesu alijua akatufundisha hii siri ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima ufalme wa Mungu uwe wa kwanza kwenye maisha yako, utawale kwanza. Haki na amani ya Roho Mtakatifu itawale kwenye maisha yako kuliko kutangulia kutafuta mali, kuliko kutafuta nguo, kutafuta vingine vyote ambavyo vinatamanika chini ya uso wa dunia hii. Lakini unaweza ukasema kabisa kwamba hii dunia iko chini ya ufalme wa Yesu Kristo, na usipokuwa chini ya ufalme wa Yesu Kristo, maanake utakuwa chini ya falme zingine. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, yani zile falme zingine ambazo zinapambana na maisha yetu, zinapambana na maisha. Kwa hiyo lazima tuwe na ufalme unaozidi falme zingine. Wana wa Mungu, lazima uelewe kabisa kwamba leo ni siku ambayo unatakiwa kutafuta na kutafakari kwa upya kuhusiana na ufalme wa Mungu. Yesu alijua kabisa nikienda huko duniani bila kuwa na huu ufalme wako Mungu unaoweza kutawala falme zingine zote, nitakuwa mtumwa katika hizo falme, nitazitumikia bila kupenda, nitajikuta nafanya kazi ambazo hujanituma, nitajikuta nakuwa na malengo ambayo hayatimii, nitajikuta nakuwa naoa na kuolewa ambapo hujanituma hivyo. Kwa chini, nikiwa chini ya falme zingine, nakuwa na mamlaka nyingine, naongozwa na mamlaka nyingine, naongozwa na nguvu nyingine na majeshi mengine, na hivyo na kila siku ninakuwa ninaishi katika utumwa. Lakini baada ya kuwa tumekaa, unapoelewa siri hii ndio utaelewa kabisa Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine utaongezewa kama ziada. Sasa ndugu yangu mtumishi na rafiki yangu, mwana wa Mungu, lazima kabisa uwafundishe na tufundishe taifa letu kuitia kwanza ufalme wa Mungu, ili tusiweze kuwa watumwa katika falme zingine. Kumbuka, lazima ili uweze kushinda vita yetu ambayo ni juu ya falme, juu ya falme, lazima wewe uwe mfalme. Ndio maana Yesu ametubadilisha sisi kuwa wafalme, ametupa mamlaka, akatupa nguvu, kwa sababu kila falme ina nguvu, kila falme ina mamlaka, kila falme ina uweza, kila falme ina namna yake ya kufanya kazi. Kwa lazima uruhusu ufalme wa Mungu kutawale, kutangulia kwenye biashara yako, kutangulia kwenye huduma yako, kutangulia kwenye kila chochote, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye malezi yako, kwenye chochote unachofanya, ufalme wa Mungu kutawale. Manake ufalme wa Mungu ukienda nao utakuwa na nguvu juu yako na juu ya vitu vingine vyote, kwa sababu kila unachofanya kinapigana, ni vita. Duniani hapa ni vita, ni uwanja wa vita. Kwa hiyo lazima, kama duniani ni uwanja wa vita, lazima tuelewe kabisa kwamba ufalme wa Mungu ni kipaumbele kwenye maisha yetu. Kwa lazima tumtukuze Yesu, lazima tumuinue Yesu ambaye ndiye mfalme mkuu katika maisha yetu. Ametufanya sisi kuwa wafalme, ametupa ufalme, ametupa nguvu ya kufalme, ametupa mamlaka, ametupa Nguvu, ametupa majeshi ya malaika. Malaika Mikaeli anafanya kazi, malaika Gabriel anafanya kazi na kundi lake na jeshi lake. Kwa hiyo sisi ni zaidi. Ukishaelewa hivi utajua kwa nini watu wanaomba hawezi kupokea majibu, ni kwa sababu wako chini ya falme zingine, wanataka manake zile ngome za yule adui shetani kila falme ina ngome. Kwa hiyo falme zinakujengea ngome za ulinzi ili usitoke kwenda kutawaliwa na falme zingine. Kwa hiyo Yesu atakuwa ngome yako, atakuwa ufalme ambao unaongoza ndani yako, atakulinda. Lakini wengine wanaongozwa na falme za giza. Kwa hiyo wengine tunafanya nao biashara, wanafanya kazi kwa nguvu za giza, wanaishi kwa nguvu za giza, wanaishi kwa nguvu za mamlaka ya giza. Kwa lazima ujue kabisa kwamba tuishi kwa nguvu ya ufalme wa Mungu. Bwana akubariki na kukulinda, na nguvu ya ufalme huu isiondoke kwenye maisha yako.
Wala si kwa uweza
Mimi Josephat PhD, farasi mweupe, nimetumwa na Yesu nilete habari njema ya ufalme wa Mungu.
bali ni
Lazima asubuhi yako uitie ufalme wa Mungu kazini kwako, kila mahali unakotaka kwenda itia nguvu ya ufalme wa Yesu, kwa sababu ukienda hivi hivi kuna nguvu ya falme zingine. Vita yetu si juu ya damu na nyama, juu ya falme. Kwa hiyo kwenye wafalme utateseka, utakuwa mtumwa. Bora uwe mtumwa katika utumwa wa Yesu. Na sisi tunasema sisi ni mitume. Mimi ni mtume, nimepewa roho ya uzima, nimepewa roho ya uhai, nimepewa roho ya hekima, nimepewa roho ya maarifa, ili nikufungue. Anasema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini wengine hawajazijua, kwa hiyo uko chini ya falme zingine. Lakini nyinyi itieni kwanza hii siri. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje kwanza, kabla tujaenda kuhubiri, kabla tujaenda kulima, kabla tujaenda kufanya biashara, kabla tujaenda kuwahudumia wagonjwa, kabla tujafika kazini, kabla tujaenda kutabiri, ufalme wako uje kwanza, ndipo na sisi tuweze kufanya kazi, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa unaotokana na ufalme wako, tutakuwa tuna mamlaka unaotokana na ufalme wa Yesu. Lakini hizi falme zingine za kwenye maji, falme za giza, hizi zinatawala. Hizi falme za giza zina mamlaka yake ambayo inaweza ikakutesa milele yote, ikakuwekea ngome usiweze kutoka. Kwa hiyo unahitaji ufalme wa Yesu ili ubomoe ngome za shetani, ngome za umaskini, ngome za utasa, ngome zote ambazo umewekewa ili usifanikiwe. Unahitaji ngome ya Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, tafuta kwanza ufalme wa Mungu ukutangulie katika kila jambo unalolifanya. Asante katika Jumapili ya leo. Mungu akubariki na kulinda kwa kuwa umenipa muda wa kusikiliza sauti hii, na ikubariki. Naombea ufalme wa Mungu uingie ndani yako. Nabomoa ngome za shetani, nabomoa ngome za magonjwa, nabomoa ngome za utasa, nabomoa ngome za umaskini, ngome za maneno ulionenewa na madui na wale walioko chini ya falme za giza. Kwa jina la Yesu nabomoa kwa neno la Kristo. Ninajenga Kristo awe ngome yako, awe ufalme wako na akae ndani yako. Amani ya Kristo na ikae kwa ndani yako, katika jina la Kristo Yesu. Mungu naishi na kutawala. Napatikana Iringa, farasi mweupe, mtume. Nitaweza kukutabiria na kuachilia uponyaji juu yako, kwa sababu nayo nguvu ya ufalme wa Yesu na utawala wa Yesu ambao unaniwezesha kuachilia mamlaka na nguvu, nawe ukawa hai tena, nawe ukatoka katika ngome za shetani. Roho ya Mungu ikae juu yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Nakupenda, nakupenda sana, nakupenda sana.